Wapenzi watazamaji wa channel hii nzuri ya Adventist Pilgrim, napenda kuwaalika katika kipindi kizuri cha kujifunza neno la Mungu. Siku ya leo imempendeza Mungu tushiriki pamoja katika kujifunza kitabu cha Danieli sura ya 11. Tazama, mataifa ulimwenguni yanapigana, vita vinaenea kila upande, hali ya wasiwasi inaenea kama ambavyo maandiko yanasema katika utabiri wa kurudi kwa Yesu mara ya pili, kuwa watu wanavunjika mioyo kwa hofu, kila mtu akiangalia kwamba ni nini kinaelekea katika ulimwengu kutokea, wakivunjika moyo kwa hofu, wakitazamia mambo yatakayopata ulimwengu kwa sababu ya nguvu za mbinguni na nguvu za dunia kutikisika mara kwa mara. Matukio mbalimbali yanatokea duniani, lakini watu hawana majibu ya matukio haya. Leo tutajikita kuangalia mapambano na mivutano inayotokea kati ya mataifa. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza haya mataifa yanatafuta nini? Ni rahisi kusema kuwa labda ni vita vya kiuchumi, mataifa yanatafuta kuwa ni nani awe na uchumi mkubwa kuliko mwingine. Rahisi kusema kuwa ni vita vya mvuto kati ya mataifa au ushawishi kati ya mataifa. Lakini ni nini hasa lengo la vita hivi visivyokoma? Nini kinatafutwa? Kwa nini vita kila mahali? Fumbo hili linafumbuliwa na kuelezwa wazi katika kitabu cha Danieli sura ya 11. Katika kibiblia, Mungu anajidhihirisha kuwa ana uwezo wa kufunua matukio yanayokuja bila upinzani wa aina yoyote. Kitabu cha Zaburi 90 fungu la 4, Musa akiandika Zaburi hii anasema, kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku ya jana, kisha kupita na kama kesha la asubuhi. Hii ni kusema kuwa Mungu anayatazama matukio ya miaka 1000 ijayo kama vile anapoweza kuitazama jana, na ni kama vile wewe unapoweza kuyatambua matukio yaliyokwisha kupita jana ya maisha yako, ndio Mungu ana uwezo wa kutambua matukio ya ulimwengu kwa miaka 1000 au maelfu ijayo. Yeye kwake yako wazi kabisa. Nabii Isaya katika kitabu cha Isaya anaandika mambo haya kwa kusema kuwa kumbukeni mambo ya zamani za kale, Kwa maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na mwanzo tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Isaya anatufunulia kwamba Mungu anaposema shauri lake linabaki kuwa linasimama. Anaonyesha Mungu kuwa ndiye anayetawala matukio ya dunia hii. Katikati ya machafuko yanayotokea ulimwenguni, Mungu anaonekana kutawala, anaonekana juu ya matukio yote. Mataifa yanaonekana kuinuka, mataifa yanaonekana kuanguka. Kila ufalme au taifa ambalo linakuja katika uwanja linakuwa ni kana kwamba limeruhusiwa na Mungu kuja duniani na kutawala ili ionekane kama litatimiza makusudi yake yaliyo juu. Tunaona mfano huu katika kitabu cha Danieli sura ya 4 na fungu la 17. Wakati Nebukadneza alipojiinua juu ya Mungu na kujisifu kuwa ameujenga ufalme wa Babeli kwa fahari ambayo alikuwa nayo pamoja na bustani za kuning'inia, mlinzi aliye mtakatifu akamtokea na kumfundisha kwa njia ya kumfukuza kwenda nyikani kama kula majani kama wanyama kwa muda wa miaka 7, mpaka pale Nebukadneza alipokiri ya kuwa falme zote za ulimwengu ni za Mungu, naye humpa amtakaye yeye mwenyewe. Na unabii unatuonyesha kuinuka na kuanguka kwa dola kubwa duniani. Mfano Medi na mfano dola ya Babeli iliyoinuka mwaka 605 kabla ya Kristo, ya miaka 538 ikaanguka. Kisha baadaye ukainuka Umedi na Uajemi toka 538 ukaendelea mpaka 331, hapo ukaanguka na wenyewe. Kisha ukafuata Ugiriki kutoka 331 hadi 168, hapo ukaanguka. Kisha ikaja Roma ambayo ilianza 168 kabla ya Kristo ikaendelea mpaka zamani za Kristo. Tunapata habari za zamani za Kristo, watawala walikuwa kina Herode, kina Pilato, Kaisari Augusto kwenye kitabu cha Luka 2, Kaisari Tiberius, hao wote ni watawala wa Kirumi. Ukaja ukaanguka, dola ya magharibi ikaanguka miaka ya 450, 476 pale kutokana na mashambulizi au uvamizi wa makabila ya kibabari yaliyoanza mwaka 451.
Na mpaka 456 dola ikazoofika na kuanguka wakati Konstantino alipohamisha makao kutoka Konstantinople kwenda Istanbul kule, kutoka Roma kwenda Konstantinople au Istanbul kule Uturuki. Lakini dola ya mashariki iliendelea endelea kidogo mpaka miaka 1500, lakini nayo ilianguka, dola ya Rumi. Kila mmoja ilipewa kipindi cha majaribio, na tunaona kila dola ilikuwa inashindwa katika majaribio na utukufu wake unatokomea, mamlaka inapotea mamlaka yake na mahali pake panashikiliwa na dola nyingine. Wakati mataifa, mara nyingi mataifa Mungu anataka mataifa kuenenda katika kanuni zake, kanuni za haki. Hii tumeliona hata wakati wa taifa la Israeli, Mungu alipolitoa kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanaani, aliwataka watu kutenda haki, watawala kuwajali maskini na wahitaji, kuwatendea haki raia. Lakini wakati mataifa wanapoziacha kanuni hizi za ufalme wa Mungu, wanaishia kwenye uharibifu, na nyakati nyingine makusudi ya Mungu yanasimama. Katika mfano unatolewa katika kitabu cha Ezekiel. Ukisoma kitabu cha Ezekiel 1 fungu la 4 na la 26 na 10 fungu la 8, Ezekiel anaona kutoka upande wa kaskazini gari linakuja mfano wa magurudumu yakizunguka, magurudumu mengine kuelekea upande wa kushoto wa kaskazini, mengine kuelekea kulia, mengine yanazunguka kuelekea magharibi, mengine mashariki. Lakini anapoangalia mara ya kwanza anaona kama magurudumu yale yanafanya machafuko. Akiangalia chini ya magurudumu anakuta kuna mkono, alafu magurudumu yale yanaendeshwa na makerubi. Chini ya magurudumu kuna mkono, alafu juu kuna kiti cha enzi. Alafu yule roho ambaye anaongoza yale magurudumu anapotamka kuwa yaende kulia, ingawa haya yanazunguka kuelekea kushoto, haya yanazunguka kuelekea kulia, haya yanazunguka kuelekea mbele, haya yanazunguka kuelekea nyuma, lakini yote kwa mara moja, kwa sauti na amri ya ile roho na mwongozo ule mkono, yanaonekana kuelekea upande mmoja, kitu ambacho Ezekiel anakishangaa. Inawezekanaje magurudumu au matairi yanayozunguka kuelekea kushoto yakaelekea uelekeo wa mbele na matairi yanayozunguka kuelekea kulia yakaelekea uelekeo wa mbele sawasawa na matairi yanayozunguka kuelekea mbele na nyuma yakaelekea uelekeo mmoja? Hii inadhihirisha nini? Anasema ya kuwa kama ilivyokuwa kwa magurudumu haya katika kitabu cha Ezekiel ambayo yapo katika mpangilio tata, yanaongozwa kwa uelekeo apendao Roho chini ya mkono wa kerubi, ndivyo ilivyo matukio tata katika dunia yetu, yapo chini ya mipaka na maelekezo ya Mungu. Katika vita na machafuko ya mataifa, yeye aketie juu ya makerubi bado anaongoza masuala ya dunia yetu. Jambo hili hakuna ajuaye. Lakini sasa kwa nini mataifa yanapigana ikiwa Mungu yuko juu ya yote? Kwa nini mataifa hapa chini yanapigana? Ni nini kipo ndani ya moyo wa mataifa na ni nini kinatafutwa hatimaye? Wakati mataifa yanashindana, nini kiko ndani ya moyo na mawazo ya mataifa? Wakati Marekani inajiimarisha kijeshi na kuwa na washirika wake kupigana na mataifa kama Russia na mengine, wakati China, Korea na Russia zinajiimarisha katika mioyo ya mataifa haya, wakati Babeli ilipopigana kushinda mataifa Umedi na Wajemi kushinda Babeli, nini kiko ndani ya mioyo ya mataifa haya? Petro katika waraka wa pili wa Petro 1:19 anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka utakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Petro anatuambia huyu Mungu ambaye anajua matukio ya ulimwengu huu anapendezwa kuwafunulia watoto wake siri ya mambo yote yanayotokea katika dunia hii kupitia neno lake la unabii, ambalo katikati ya giza na machafuko ambayo mataifa yanapata ugumu kuelewa sababu yake, neno la unabii linatupa wazi sababu ya yote haya ya kutokea. Na neno hili la unabii, wakati Petro anaandika kitabu hiki cha waraka wa pili wa Petro, kimsingi vitabu vya Agano Jipya vilikuwa havipo, walikuwa tu na Biblia ya Agano la Kale. Na neno lilokuwa linazungumzwa hapa kuwa neno la unabii ambalo linaweza kupenya kwenye giza la machafuko ya ulimwengu huu na kutupatia maana halisi ya kwa nini mambo haya yanatokea, ilikuwa ni kitabu cha Danieli. Sasa katika kitabu cha Danieli sura ya 11, Biblia inatoa historia ya kuinuka na kuanguka kwa falme mbalimbali za dunia kutoka kipindi hicho ambacho kitabu cha Danieli kilikuwa kikiandikwa sura ya 11 Mpaka mwisho wa nyakati katika kitabu cha Danieli sura ya 11 fungu la 45 na Danieli sura ya 12 fungu la kwanza, ambapo ufalme wa Mungu ungekuja na kuchukua nafasi au mahali pa falme za dunia zilizoshindwa. Katika kitabu cha Danieli sura ya 11 kuanzia fungu la kwanza, Biblia neno takatifu la Mungu linasema, twende pamoja nami ndugu mtazamaji, katika kitabu cha Danieli ya sura ya 11 na fungu lake la kwanza, maandiko yanasema tena mimi ya nyuma tunaona kuna maono ambayo Danieli anapata, naona Gabrieli na Mikaeli wamekuja kwa ajili ya kumfunulia siri ambazo ziliachwa katika kitabu cha Danieli sura ya 9 alikoishia kule kumfunulia mafunuo hayo. Sasa tunaona katika sura ya 11 fungu la kwanza anasema, tena mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario Medi, mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nguvu kwa maono. Anasema fungu la pili, na sasa nitakuonesha, anamwambia huyu mfalme, tazama watasimama wafalme watatu katika Uajemi. Anaanza kumpa historia sasa jinsi ambavyo nyakati zitaanza kutoka katika wakati wa Umedi na Uajemi. Kumbuka dunia kutoka kwenye kitabu cha Danieli sura ya pili inaonyesha kwanza ilitawaliwa na Babeli ambayo ina kichwa cha dhahabu, lakini pia mikono ya fedha ambayo ni Umedi na Uajemi. Inaonyesha pia ikaja kutawaliwa na matumbo ya shaba ambayo ni Yunani, lakini pia inaonyesha katika Danieli 2 kuja kutawaliwa na chuma ambayo ni dola ya Rumi. Hivyo hivyo inaonyeshwa katika kitabu cha Danieli sura ya 7 kwamba utawala wa Umedi ukiwakilishwa na mnyama mfano wa simba, kisha dubu ambao ni Medo Persia, lakini pia nakuja chui ambaye ana mabawa manne na vichwa vinne ambao ni Yunani, ambao baadaye ilikuja kugawanyika, lakini baadaye kuna Roma ambao ni mnyama wa kutisha, na baadaye pembe ndogo inatajwa hapo. Sasa wakati huu wa kitabu cha Danieli sura ya 11 kinaandikwa, ilikuwa ni wakati wa ufalme wa Umedi uliokuwa chini ya Dario. Sasa Danieli, sasa nitakuonesha yaliyo kweli, tazama watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote, naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake atawachochea wote juu ya ufalme wa Yunani. Sema kabla ufalme wa Yunani haujafikia watasimama wafalme watatu, lakini kuna mfalme wa nne anayetajwa kuwa na nguvu na utajiri kuliko wale wengine watatu, na kwa sababu ya nguvu na utajiri wake atawachochea ufalme wa Yunani dhidi ya ufalme wa Umedi na Uajemi dhidi ya Uyunani. Ndio waliotawala Uajemi baada ya Koreshi hapa walikuwa ni Cambyses ambaye alikuwa ni mtoto wa Koreshi, Smerdis na Darius Hystaspes ambao ni watatu hawa. Na wanne ambaye alikuwa kutoka Koreshi mpaka huyu wanne alikuwa ni Darius. Huyu ambaye anaripotiwa kuwa alikuwa ni tajiri mwenye nguvu aliyetengeneza jeshi la askari wa kuwachochea au kuchochea vita dhidi ya dola ya Uyunani ambayo wakati huo ilikuwa inainuka chini ya utawala wake, ambaye anajulikana mashuhuri duniani kama Alexander Mkuu. Lakini maandiko yanatuambia fungu la tatu, baada ya uchochezi huu, fungu la tatu na la nne anasema, na mfalme hodari atasimama atakayetawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo. Naye atakaposimama ufalme wake utavunjika na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni, lakini hautakuwa wa uzao wake, wala hautakuwa kama mamlaka yake, wala hautakuwa kama mamlaka yake ambayo alitawala kwayo, kwa maana ufalme wake utang'olewa hata kwa ajili ya wengine zaidi ya hao. Bila shaka ufalme huu unaonyesha kuhama. Wewe na Danieli anamwambia Darius kwamba ufalme utahama baada ya kuhama kutoka kwa Waajemi, sasa unahamia kwa Uyunani. Na huyo mfalme hodari anayetajwa katika fungu la 4 si mwingine bali ni Alexander Mkuu, ambaye anasema huyu mfalme hodari atasimama na atatawala, atakuwa na mamlaka kubwa ya juu ya ulimwengu wote na atatenda kama apendavyo. Bila shaka kweli tunafahamu Dario alitenda, Alexander Mkuu alitenda kama apendavyo. Na moja kati ya vitu vilivyomfanya Alexander Mkuu alipoinuka tu kutawala, yeye alikuwa na jeshi dogo tu la askari yapata kama 47,000, akapigana na askari wa Medi na Uajemi ambao walikuwa 500,000, milioni 5 na kuwashinda. Na hivyo aliposhinda ulimwengu akiwa na umri mdogo na akiwa na nguvu, akajitukuza, akatenda alivyopenda, akaingia katika mambo ya ulevi na uasherati. Wakati fulani, sehemu fulani katika historia ina ripoti ya kwamba miaka ya 500, malaika anasema kwamba huyu Alexander Mkuu Wakati fulani aliwachochea askari wake kunywa mpaka wakafa. Akachukua askari kikundi fulani cha askari kadhaa akawachochea wanywe pombe mpaka wafe. Alikuwa anapendelea ulevi pamoja na mambo ya starehe za kingono, na kama matokeo ya starehe alikufa akiwa na umri mdogo, miaka 33 tu akafa huyu Alexander. Wanasema wanazuoni wa historia na wataalamu wa Biblia kwamba wataalamu wa historia na Biblia wanasema kwamba aliushinda ulimwengu, lakini alishindwa kwa nafsi yake mwenyewe. Hili ni jambo la kweli katika vita vyote vinavyoendelea duniani, hasa vita vya kiroho. Vita ngumu kuliko yote ambayo mwanadamu amewahi kupigana ni vita dhidi ya nafsi yake mwenyewe, vita ya kuchagua kutenda jema au kutenda ovu. Vita hii ilimshinda hata huyo aliyekuwa shujaa wa ulimwengu, yaani Alexander Mkuu. Sasa fungu la 4 inasema baada ya kuangamia kwake, atakaposimama ufalme wake utavunjika, lakini utakapovunjika na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni, lakini hautakuwa kwa wazao wake. Alexander mpaka anakufa akiwa kijana alikuwa hajauandaa ufalme wake, hakuandaa mtoto wala ndugu ambaye ataurithi ufalme, lakini alikuwa na majemedari wake wanne ambao wa kwanza alikuwa anaitwa Cassander, wa pili alikuwa anaitwa Lysimachus, wa tatu alikuwa anaitwa Seleucus na wanne alikuwa anaitwa Ptolemy. Hao walikuwa ni majenerali wake ambao aliwategemea na kuwatumia sana katika mapambano. Baada ya kufa hawa walianza vita kupigana ni nani anakuwa mrithi katika ufalme. Walipigana kwa miaka mingi, lakini hatimaye ikaonekana hakuna mshindi, wakaamua kukaa mezani na kugawanya ufalme. Wakati Cassander akichukua sehemu ya Ulaya, Lysimachus akichukua sehemu ya Uturuki, alafu Seleucus akichukua Syria kaskazini na Ptolemy akichukua Misri. Wakachukua ufalme kwa namna hiyo na kugawana wao kwa wao, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kama Biblia inavyosema kuwa watavunjika na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni, lakini watakuwa kwa uzao wake. Yaani hawa hawakuwa ndugu na Alexander Mkuu. Lakini katika fungu la 5 mpaka la 13 maandiko yanasema na mfalme wa kusini. Sasa huu ufalme wa Yunani unaanza kutajwa jinsi baada ya kugawanyika kwake, kipande cha mfalme wa kusini ambao ni Ptolemy na mfalme wa kaskazini wakati huu ni Syria ambayo ilichukuliwa na huyu anaitwa Seleucus, na mfalme wa mashariki ambayo ni Turkey ilichukuliwa na Lysimachus, alafu baadaye mfalme wa magharibi ambaye alikuwa ni Cassander. Sasa anasema mfalme wa kusini ambaye ni eneo la Misri atakuwa hodari. Katika wafalme wanne atakuwa hodari, na mmoja wa wakuu wake atakuwa hodari kuliko yeye, naye atakuwa na mamlaka, mamlaka yake itakuwa ni mamlaka kubwa. Na baada ya miaka kadha wa kadha watashirikiana, kwa kuwa binti wa mfalme wa kusini atakuja kwa mfalme wa kaskazini kufanya mapatano naye, lakini atakuwa na nguvu za mkono wake siku zote, na mfalme yule atasimama kwa mkono wake. Ukisoma fungu la 5 mpaka fungu la 13 hapo, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo hizi falme ziliendelea kushindana kati ya falme za kusini na falme za kaskazini. Wakati mwingine walijaribu kutafuta amani kwa kutafuta mapatano hata kwa njia ya binti za mfalme wa kusini ambaye ni Misri kwenda kuozeshwa kwa mfalme wa kaskazini ili kutengeneza mikataba ya mapatano, lakini maandiko yanasema mikataba yao mara nyingi ilifeli, walishindwa kufikia malengo yao. Hizi zilikuwa ni nani inaonyeshwa katika maandiko na katika historia kuwa ilitawala kati ya mwaka wa 331 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 168 kabla ya Kristo. Ambao fungu la 13 wa Danieli 11 anasema kwamba kwa maana mfalme wa kaskazini, sasa mfalme wa kaskazini atarudi naye atapanga jeshi kubwa kuliko lile la kwanza. Huko nyuma ukiendelea kusoma anasema baada ya mapambano ya muda mrefu kati ya mfalme wa kaskazini na kusini, kaskazini na kusini, kaskazini na kusini. Wakati mwingine anasema fungu la 11, na mfalme wa kusini ataingiliwa na ghadhabu, naye atatoka na kupigana naye, yaani mfalme wa kaskazini, naye atapanga jeshi kubwa na jeshi hilo litawekwa mikononi mwake. Unaona, wakati fulani mfalme wa kaskazini na kusini walipambana, walipopambana yule mfalme wa kusini wa kaskazini akashindwa. Lakini baadaye tena mfalme wa kusini tunapata habari kwamba alipokufa akauacha ufalme chini ya watoto na chini ya uangalizi wa dola ya Kirumi kama walezi wa wafalme watoto waliokuwa bado ni watoto wa kusini huko wa Misri. Sasa baadaye tunapata habari kwamba mfalme wa kaskazini atarudi na kupanga jeshi kubwa, yaani wafalme waliokuwa wanatawala Syria huko watapanga jeshi kubwa, na mwisho wa zamani zile, yaani baada ya miaka kadha wa kadha, pamoja na jeshi kubwa na mali nyingi.
Zamani zile watu wengi watasimama ili kumpinga mfalme wa kusini, pia wenye jeuri miongoni mwa watu wako watajiinua ili kuyathibitisha maono, lakini wataanguka. Basi mfalme wa kaskazini atakuja na kufanya kilima na kuupiga mji wenye maboma, na silaha za kusini hazitaweza kumpinga, wala watu wake wateule, wala hapatakuwa na nguvu za kumpinga. Maana ajaye kupigana naye atatenda kadri apendavyo, wala hapana mtu atakayesimama mbele yake. Na atasimama katika nchi ya uzuri, na uharibifu utakuwa mkononi mwake. Sasa huyo anatajwa kuwa mfalme wa kaskazini wakati huo anapokuja anatenda apendavyo. Kumbuka kama ni mfuatiliaji mzuri wa historia utatambua ya kuwa ukiangalia kwenye Danieli hapo 11 kushuka kuanzia mafungu haya ya 5 kushuka huko chini, hataji mfalme wa mashariki wala hataji wa magharibi, anatajwa wa kusini na kaskazini. Huyu mfalme wa kaskazini ambaye alikuwa anatawala eneo la Syria aliwashinda wafalme wa magharibi walikuwa wanatawala Ulaya, aliwashinda na wafalme wa mashariki ambao walikuwa wanatawala eneo la Turkey. Kwa hivyo wakatengeneza Seleucid Empire ambayo ilikuwa ndio inajulikana kama ufalme wa kaskazini. Mpaka wakati huu tayari kukawa na falme mbili tu, ufalme unaotawala upande wa kusini yani Misri, na ufalme unaotawala upande wa kaskazini, eneo lote la mashariki ambao ni Turkey, Syria na Ulaya kwa ujumla. Sasa anasema hapa kwamba huyu mfalme atakayekuja, mfalme wa kumshambulia mfalme wa kusini na kumshinda awamu hii, ambaye atatenda kadri apendavyo na kufanikiwa, atatokea upande wa kaskazini. Huyu si mwingine bali ni dola ya Rumi ambayo ilitajwa kule. Wakati mwingine unaona katika kitabu cha Danieli sura ya 7 inatajwa kwa maneno haya ya Danieli sura ya 7 baada ya fungu la 7 anasema, baadaye katika njozi za usiku niliona, tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kukanyaga vipande vipande na mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa la kutisha, naye alikuwa na pembe 10. Nikaangalia katika pembe zake ikazuka pembe ndogo na kadhalika na vitu vingine. Anasema hakuna mnyama, hakuna mtu aliyeweza kusimama mbele ya huyu mnyama wa nne ambaye imetajwa hapo katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Alikuwa na nguvu na uwezo mwingi, na huu ni utawala ambao ulizuka baada ya utawala wa Uyunani, yani utawala wa Rumi. Sasa utawala wa Rumi, fungu la 17 anasema, naye atakaza uso wake ili aje pamoja na nguvu zote za ufalme wake, naye atafanya mapatano naye, naye atatenda kadri apendavyo, naye atampa binti za watu ili kumharibu, lakini hilo litasimama wala kumfahamu. Sasa baada ya mfalme wa kaskazini ambao sasa ni Rumi kushinda, ilikuwa chini ya wakina anaitwa wakina Kaisari Julius Kaisari, Ptolemy wa 11 aliamua kumtoa binti yake ambaye alikuwa anaitwa Cleopatra na kumpelekea huyu Kaisari Julius kama zawadi ili waweze kuunganisha nguvu za ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Lakini ili alikushinda. Hatimaye tunajua matokeo yake, Kaisari Julius aliuawa na ufalme wa kaskazini, na shauri lao la kuwapatanisha likawa limeshindikana, maana lilikuwa limetendeka kwa njia ya hila tu. Fungu la 20 anasema, ndipo baada ya Kaisari Julius sasa, baada yake atasimama mmoja katika ufalme wa Rumi sasa atakayepitisha, anasema atasimama mmoja atakayepitisha wenye kutoza ushuru kati ya utukufu wa ufalme wake. Lakini katika muda wa siku chache ataangamizwa, si kwa hasira wala si kwa vita. Huyu anayetajwa kwamba ni mwenye kupitisha kwenye kutoza ushuru katika ufalme wake si mwingine katika historia ya ufalme wa Rumi alikuwa ni Kaisari Augusto, ambaye anatajwa pia katika kitabu cha Luka. Nasoma Luka sura ya 2, maandiko yanataja kuwa yanasema kitabu cha Luka sura ya 2 maandiko yanasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Orodha hii ndio ya kwanza iliyoandikwa katika hapo Kireneo alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Kwa Biblia inataja habari kwamba siku za Kaisari Augusto, Kaisari aliamuru kwamba watu wote duniani, sensa ifanyike ya wakazi wote wa ulimwengu, na Biblia inamtaja kwa alipitisha. Hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kutoza ushuru watu. Kwa hiyo alihesabu watu wote duniani ili aweze kukusanya mapato. Na katika zamani zake hizi ndo tunasoma habari ya kuwa hii amri ya kukusanya mapato ilipelekea Yusufu kuondoka kutoka huku Yerusalemu au kutoka Uyahudi kwenda Bethlehem, Bethlehem huko kwa ajili ya kuhesabiwa huko pamoja na Mariamu, na huko ndiko Yesu akazaliwa katika zamani hizi za Kaisari Augusto.
Kaisari Augusto ambaye anatajwa kwamba mpitisha kodi. Lakini badala yake anasema kwamba kisha badala yake atasimama mmoja, mtu astahili kudharauliwa, ambaye huyo tunamfahamu kuwa ni Kaisari Tiberius, ambaye pia katika zamani zake anasema astahili kudharauliwa, ambaye hawakumpa heshima ya ufalme, naye atakuja wakati wa amani, naye ataupata ufalme wa kujipendekeza. Yaani kama msomaji utasoma habari za historia jinsi ambavyo Kaisari Tiberius alipata ufalme, ni mtu ambaye alikuwa tu kuna vita vita pale, unaona kina Eunice, kina Bernice wanatajwa pale, hao wanawake, na kila mmoja alivyokuwa anapambania kwamba mtoto wake airithi ufalme wa Rumi baada ya Kaisari Augusti. Lakini baadaye Kaisari Tiberius ambaye alikuwa akidharauliwa awali kwamba astahili kupata ufalme, alijitia nguvu na kwa kila akienda kupigana vita anapata ushindi, kila akienda kupigana vita anapata ushindi. Baadaye wakamwamini na kumpa ufalme wa dola ya Kirumi. Lakini katika zamani zake alisema, na wale wenye silaha mfano wa gharika watagharikishwa mbele yake na kuvunjika, naam hata mkuu wa maagano. Maandiko yanatuambia kuwa katika zamani za Kaisari Tiberius watu wengi watavunjika. Huyu jamaa ambaye hakustahili kupewa ufalme anasema angewaangamiza watu wengi na hata mkuu wa maagano. Huyu mkuu wa maagano ni nani ambaye anatajwa hapa? Si mwingine, katika kitabu cha Danieli 9 fungu la 27 maandiko yanasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake itasimama chukizo la uharibifu. Hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa kwa mwenye kuharibu. Lakini katika Mathayo 26 fungu la 26 hadi 28 anatajwa mkuu wa maagano ambaye yeye mwenyewe pia ni agano. 26 hadi 28, 26 anasema, na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akasema, nyweni nyote hiki, maana hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mkuu wa maagano anayetajwa hapa ambaye naye atavunjika katika kipindi cha utawala wa Kaisari Tiberius si mwingine bali ni Yesu Kristo, ambaye Biblia inaeleza wazi bila kukosea kwamba Yesu Kristo alikufa au aliuawa au aligongwa msalabani, aliangikwa msalabani kipindi cha utawala wa Kaisari Tiberius. Na baada ya maagano atatenda kwa hila. Yaani baada ya Yesu kuwa ameangikwa msalabani, huyu mfalme atatenda kwa hila, maana atapanda naye atakuwa hodari pamoja na watu wadogo. Wakati wa amani atapaingia mahali palipofanikiwa sana kwa wilaya hiyo, naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda wala baba zake. Atatawanya kati yao mawindo na mateka na mali, na atatunga hila juu ya ngome kwa wakati hadi wakati ulioamriwa. Hadi wakati ulioamriwa. Haya yote yanaelezwa katika fungu la kuanzia la 23 kuendelea mpaka fungu la 29. Mambo mengi yanaelezwa jinsi ambavyo sasa ufalme wa Rumi chini ya Kaisari Tiberius na makaisari wengine walioendelea, jinsi ulivyoendelea kupanuka kwa hila, ukiteka falme mbalimbali na kuziweka chini yake na kujikusanyia mali kwa namna tofauti tofauti, na jinsi ambavyo watu walikuwa wakikaa meza moja na kusigana kwa hila. Hayo yanaelezwa habari za ufalme wa Rumi katika kitabu cha Danieli 11 fungu la 23 hadi la 29. Lakini habari nyingine inaelezwa katika kitabu hicho cha Danieli 11 fungu la 30 kuhusu dola ya Rumi baada ya hila nyingi na vita vingi ambavyo ilishinda. Anasema fungu la 29 ukianzia hapo anasema, na wakati ulioamriwa atarudi huyu mfalme wa kaskazini ambaye Rumi na kuingia upande wa kusini, lakini wakati wa mwisho mambo yatakuwa kama ilivyokuwa wakati wa kwanza. Wakati huo anapokuja kupigana, anasema mambo yatakuwa kama wakati wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu merikebu za Kiti, fungu la 30, zitakuja kupigana naye, basi atavunjika moyo naye atarudi na kuligazamikia hilo agano takatifu. Hii ilikuwa ni mwaka wa 451 AD baada ya Kristo. Wakati huo sasa dola ya Rumi ilikuwa imekwisha gawanyika. Kulikuwa na Rumi ya mashariki, lakini pia kulikuwa na Rumi ya magharibi ambayo ilikuwa inakaliwa na mfalme mkuu anaitwa Konstantini. Sasa Konstantini alipata ushambulizi au uvamizi kutoka kwa hawa watu wa Foiniki na makabila ya Kibarbarian, wengine wakija kutoka Foiniki wakija upande wa ardhini, makabila ya Kibarbarian kama Wavandos na watu wengine walikuja kutoka baharini.
Na kumshambulia kwa upande wa baharini na ardhini. Akashambuliwa na kuzoofishwa sana kutoka mwaka wa 451 mpaka mwaka wa 476. Dola hii ya Rumi ikazoofika, ikapelekea Konstantini mfalme kuhamisha makazi yake kutoka Roma kwenda Konstantinople au Istanbul huko Uturuki. Na hivyo dola ya Rumi upande wa magharibi au Ulaya ikabaki bila mtawala au ikavunjika. Hicho ndicho ambacho kinatajwa pia katika Danieli. Ukisoma kwa wakati wako katika Danieli sura ya pili, utakuta kidokezo kinaonyeshwa cha kuvunjika kwa hii dola. Anasema kwenye fungu la 42, na kama vidole vyake, ukianza fungu la 41, na kama vile ulivyoona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ni ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vile vidole vya nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Ya sehemu ya magharibi ilivunjika mapema mnamo mwaka wa 476 baada ya Kristo. Lakini sehemu ya mashariki iliendelea kudumisha kidogo, hawa Orthodox waliendelea kudumisha ufalme wao wa Rumi mpaka miaka 1500 hapo. Ndio kinachoelezewa hapa katika Danieli sura ya 11 fungu la 30. Haya, anaendelea kusema fungu la 31, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu. Sasa kwenye fungu la 30, baada ya merikebu za Kitim kuja na upande wa Rumi kuwa haiko kama mara ya kwanza ikavunjika, anasema atarudi, anasema basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhibikia hilo agano takatifu. Sasa wakati huu haonyeshi tena kurudi na kuanza kupigana na mataifa, bali Rumi inaonekana inarudi na kuja kushughulika na vitu vitakatifu, mambo ya kidini, kulighadhibikia hilo agano takatifu. Na anapolighadhibikia agano takatifu, mambo anayoyafanya ni yapi? Anasema na kutenda kadri apendavyo, namo atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. Ni akina nani walioacha agano takatifu ambao wanapatikana katika hii miaka ya 400? Wakati huu sasa wanaotajwa ambao wameenea katika dola yote ya Kirumi, waliokuwa wamesambaa ni dini ya Kikristo ambayo Kristo alianzisha mpaka karne ya kwanza ilikuwa imeenda. Mtume Paulo katika karne ya kwanza anaonyesha amehubiri katika Asia ndogo na maeneo mengi ya Hispania na Ulaya huko Mesopotamia na maeneo mengine, amepeleka Injili, Ukristo umeenea. Lakini baadaye katika historia inaonyesha, ukisoma kwa wakati wako, kwamba Ukristo katika karne ya kwanza ulikuwa una mafundisho safi, ulikuwa ukienea, na baadaye katika miaka ya 200 hapo, kuanzia miaka ya 70 kuelekea 200, Ukristo ukapitia mateso chini ya dola ya Kirumi, watu wakateswa, wakauawa. Ukiona mitume wote waliuawa kama wafia dini. Watu walipouawa, baadaye ukiendelea kusoma miaka ya 300 kipindi cha Konstantino, miaka ya 300 hapa Ukristo ukaanza kuingiza mambo ya upagani ndani yake. Unasoma habari ya Konstantino, naye akaokoka kuwa Mkristo. Awali tunasoma habari zake kwamba alipokuwa mpagani aliona kila wakiwatesa Wakristo wanaongezeka. Yaani unakuta sehemu fulani kuna kundi la Wakristo 50 wanasali, ukienda kuwatawanya, ukiwatesa hawa 10 wanakimbilia huko, 10 wanakimbilia huko, wanaenda kuongeza, wanahubiri Injili huko, kanisa la Kikristo linapanuka. Dola ya Kirumi ikaamua badala ya kutumia mateso waingie ndani ya kanisa. Wakishaingia ndani ya kanisa wafanyike kuwa waumini, ambayo hicho kinatajwa katika kitabu cha Yuda. Yuda anatabiri katika kitabu cha Yuda 1 fungu la 3 na la 4, anatabiri tukio hilo. Anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili waonye kwamba mmeshindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu kwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Yuda anasema kwamba katika kanisa la Mungu wangeingia makafiri. Neno makafiri maana yake ni wakana Mungu, wapagani. Wangeingia katika kanisa la Mungu kwa siri. Tena kazi yao wao wanatumia neema ya Mungu kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe, kwa ajili ya ufisadi, kwamba Yesu anaponya, Yesu anasamehe dhambi, kwa hiyo msamaha wa dhambi utauzwa na vitu vingine vitauzwa kwa ajili ya kupata manufaa ya mapato. Hao ni makafiri ambao Yuda anawataja. Lakini Paulo pia anasema, na mimi najua baada ya zamani zangu, anasema watakuja hawa mbwa mwitu wasilihurumie kundi, wakijaribu kuwavuta watu wengine kufuata mapotovu yao au mafundisho yao, mafundisho potovu. Sasa haya yote yalitendeka miaka 320, mwaka wa 321 Konstantino aliongoka.
Alijiongoka na kujifanya kuwa ni Mkristo. Alipoingia katika Ukristo, mabadiliko makubwa yakatokea katika dini ya Kikristo. Kwanza anapoondoka mwaka wa 476 kwenda Konstantinople, eneo la Rome lilibaki wazi, na hivyo akamwachia, akamkaimisha huyu Konstantino, akamkaimisha Papa wa Roma ambaye kipindi hicho hakuwa anaitwa papa, alikuwa anaitwa kiongozi tu, ni askofu mkuu wa Rome, kuwa ni kiongozi wa makanisa yako mashariki na pia magharibi, na hivyo akampa eneo la ardhi ya Vatican kwa eneo la utawala wake. Kwa hiyo Rome upapa ukaanza kuinuka, ukaanza kupata nguvu. Baadaye ukaanza kuungana na serikali, mafundisho yakaanza kuingia, wakaanza kuchukua, wakachukua Jumapili ambayo ilikuwa ni siku ya ibada ya Mungu jua kutoka wapagani miaka 336 chini ya baraza la Laodikia, wakachukua wakaiweka kanisani, wakaisha kasema tuachane na sabato ya Kiyahudi ambayo ni sabato ya Biblia, bali tushike hii siku ya ufufuo wa Yesu, kitu ambacho Biblia haitoi idhini ya badiliko lake. Utatafuta kokote utakapotafuta, hakuna sehemu ambapo maandiko yanakwambia siku ya ibada ambayo Mungu aliitakasa ni Jumapili. Labda ndugu mpendwa mtazamaji, unapaswa kutafakari katika kitabu cha Danieli sura ya 7 fungu la 25 anataja kuwa mamlaka hii ya upapa ingejaribu. Fungu la 25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atazofisha watakatifu wake aliye juu, naye atazidi kubadili majira na sheria. Anasema ingejaribu kubadili, ingeazimia na kujaribu kubadili majira na sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inasema, ikumbuke katika Kutoka 20 fungu la 8 11, utapitia kwa wakati wako, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mtumwa wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako, kwa maana Bwana kwa siku sita alifanya mbingu na nchi na bahari, chemchemi za maji, akastarehe, akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kutakasa maana yake ni kutenga kati ya siku saba za wiki, akatenga siku ya saba kuwa ni siku ya kupumzika, siku ya Mungu kukutana na watu wake. Na hiyo Sabato imeendelea kutunzwa katika Agano la Kale, hata katika Agano Jipya, katika kitabu cha Mathayo 5 fungu la 17 sema, sidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati na manabii, bali kuitimiza. Katika Luka 4:16 maandiko yanasema Yesu ilikuwa ni desturi yake akaenda Nazareti hapo alipolewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, alikuwa anaenda kila Sabato. Lakini wengine wanadai kwamba labda msalabani imeishia hapo. Ukiendelea kusoma hata kitabu cha Matendo ya Mitume 16, wakati Yesu ameshapaa mbinguni, Paulo akiwa anahubiri Injili, Mtume Paulo akiwa anaelekea eneo la Makedonia huko, katika kitabu cha Matendo 16 fungu la 73 anasema hata siku ya Sabato tukatoka nje tukaenda kando ya mto ambao tukadhani pana mahali pa kusali. Kwa hiyo miaka mingi kama 14 baadaye Mtume Paulo anaturejesha kwamba walikuwa wakienda kusali kila siku ya Sabato, waliendelea kusali. Lakini utasoma kwenye kitabu cha Isaya 66 fungu la 22 anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya itakaofanya, ndivyo uzao na jina utakavyokaa, itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na sabato hata sabato. Wanadamu wote watakuja kusanyika mbele zangu, asema Bwana wa majeshi. Ikumbukwe msalaba usingesimamishwa pale Kalvari kama mwanadamu asingetenda dhambi, na hivyo msalaba unahusika moja kwa moja na dhambi ya mwanadamu. Lakini sabato ziko ni moja ya taasisi ambazo zilianzishwa Edeni hata kabla ya mwanadamu kutenda dhambi. Mungu kabla ya mwanadamu kutenda dhambi kulikuwa na kazi, kabla ya mwanadamu kutenda dhambi kulikuwa na sabato, na kabla ya mwanadamu kutenda dhambi kulikuwa na ndoa. Vitu hivi havihusiani na dhambi, ni vitu ambavyo ni vitakatifu, vilianzishwa tangu mwanzo, na hivyo haviwezi kuguswa na msalaba wa Kalvari, isipokuwa tu uvunjaji wake wa hivyo vitu ndio unaweza kutakaswa na msalaba wa Kalvari, kwa maana uvunjaji wa hivyo vitu ni dhambi. Sasa hii dola ya Kirumi hii dini ya Kikristo ya kipindi hicho ikakaa kwenye baraza lake la Laodikia na kubadili. Kwanza iliondoa amri ya pili ambayo Biblia inasema kwamba katika Kutoka 20 fungu la 4, Kutoka 20 fungu la 4 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Biblia inasema wazi kwamba mwanadamu haruhusiwi kufanya sanamu. Wakati mwingine Wakristo wengi wamejaribu kutafsiri kwamba kufanya sanamu labda anamaanisha labda kama Paulo anaposema kwamba uzinzi na nini ndio ibada ya sanamu, lakini Biblia inakaza wazo hili katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4. Katika Kumbukumbu la Torati 4 fungu la 15 anasema jihadharini nafsi zenu
Maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliposema nanyi kutoka katika kati ya moto. Msije mkaiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanadamu, mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama wa duniani au mfano wowote. Kwa hiyo anapozungumza kwa habari ya sanamu, anazungumzia sanamu. Kwa hiyo Mungu anakataza ibada ya sanamu, lakini kanisa chini ya baraza la Laodikia, ili kutukuza upagani, ili kuleta muungano kati ya upagani na Ukristo, likaamua kuondoa amri ya pili. Na ndio maana kwenye mafundisho ya katekisimu na misali na vitabu mbalimbali vya mafundisho vya kidini huko, hii amri ya pili ya usifanyie sanamu ya kuchonga haipo. Badala yake ikaenda kugawanya amri ya 10 ikawa sheria takatifu. Ikawa moja inasema usitamani nyumba ya jirani yako, pili inasema usitamani mke wa jirani yako, ambao kwenye Biblia ni amri moja. Kwa mtafutaji wa ukweli atarudia kwenye Biblia na kufuata kile ambacho neno la Mungu linasema, kwa maana tutahukumiwa kwa sheria za kanisa, bali tutahukumiwa kwa kile ambacho neno la Mungu takatifu tulionalo Biblia linaandika. Lakini wakati huo huo, kwa kuwa lilikuwa limebadili Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, kinyume na Biblia, ikawa limebadili amri takatifu ya Mungu.
Sasa kwa namna hiyo Biblia ikapata ujasiri katika kitabu cha Danieli 11 kuwaita hawa watu, kwa kuwa Sabato ni agano la milele au agano takatifu la Mungu. Anasema Rome ilipoanguka ikageuka. Anasema katika fungu la 30 kwamba basi atavunjika moyo, atarudi na kulighadhibikia hilo agano takatifu na kutenda kadri apendavyo, namo atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu.
Dola ya Rumi ya kipagani inarudi na kuwasikiliza hawa Kristo walioacha Injili. Konstantini anampa mamlaka yake ya kiserikali na kumkaribisha mamlaka ya kidini askofu wa kanisa la Roma. Na yule askofu anaanza kupewa vyeo, mara kaka mkubwa, baadaye baba ambaye ni papa mpaka
leo, au mwakilishi wa Mungu anatajwa leo hivyo duniani.
Sasa kufikia hapo dola ya Rumi inakuwa imebadilika kutoka katika dola ya Rumi ya kipagani, na hivyo sasa imekuwa inatengeneza dola ya Rumi ya watu wote au
Roman Catholic au upapa, ambao sasa inakuwa inatawala dunia wakati huu. Fungu la 31 nasema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
Maandiko yanasema kuwa hii dola ya Rumi ya kidini ingekuwa na wenye silaha ambao wangesimama upande wake au kumsaidia. Wakati Konstantini anamkaimisha kiti cha utawala papa eneo la Rumi, kuna watu ambao walikuwa wanapinga mamlaka ya upapa, ambao kwenye kitabu cha Danieli 7 anasema wakati pembe ndogo inapoinuka itang'oa pembe tatu mahali pake. Hao walikuwa Vandal, Ostrogoths na Heruli, ambao walikuwa ni watu wa Kiarian, walikuwa wanapinga mamlaka ya upapa. Sasa mfalme Justinian wa Mashariki, yeye alimtuma jemedari wake anaitwa Belisarius. Belisarius alienda kuwaangusha hao wote Wavandali, Ostrogoths na Waheruli.
Alipowaangusha akaweza kuisimamisha na kuitia nguvu hii dola ya upapa. Na ilipotiwa nguvu inasema kwanza moja ilipanajisi patakatifu. Patakatifu
panahusiana na nini? Unaposikia patakatifu kwenye kitabu mfano cha Kutoka 20, Kutoka 25 fungu la 8 anasema nao walifanyia patakatifu nipate kukaa katikati yao. Hapo patakatifu panatajwa pia katika Waebrania 9. Hapo patakatifu pana eneo linaitwa patakatifu na eneo linaitwa patakatifu patakatifu. Unaposikia patakatifu unagusa mambo ya Calvary, msalaba wa Yesu. Unaposikia patakatifu unagusa mambo ya ukuhani wa Yesu. Unaposikia patakatifu unagusa mambo ya amri 10 za Mungu. Sasa Biblia inasema kwamba dola ya Kirumi au upapa ulipoinuka
ulifanyaje? Sasa Biblia inasema kwamba ulipanajisi patakatifu.
Maana yake kwanza moja, ulinajisi kafara ya Kristo na kuifanya mbele za watu isiwe na kitu. Leo hii unakuta Wakristo wengi wanaomba kwa vitu vingi, mara si kwa Maria, si kwa watakatifu nani, wakati maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 fungu la kwanza, watoto wadogo nawaandikia ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Na hivyo kafara ya Kristo inafanywa kuwa haina kazi katika kuwapatanisha wanadamu, ila wanahitaji msaada mwingine mwingine katika upatanisho, huku ni kupanajisi patakatifu. Lakini pia ukuhani wa Kristo, Biblia inasema mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni mwanadamu Yesu Kristo peke yake. Na sio tu ni mwanadamu, anasema yeye ndio mwenye haki ya kufanya hivyo. Yohana wa kwanza 2 fungu la kwanza anasema, watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Maana yeye ndio kipatanisho Kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Lakini leo hii kumekuwa na wapatanishi wengi kati ya Kristo, kati ya Mungu na mwanadamu. Mapadri walijichukulia hizo nafasi na maaskofu wakawa wakiombea watu na watu wakienda kuungama kwao, lakini Biblia inasema tuziungame dhambi zetu kwa Kristo, na yeye ndio aliyepewa dhamana ya kusamehe dhambi. Na kwa mujibu wa Biblia, unapojaribu kusamehe dhambi za mtu, maana yake unafanya kufuru. Wakati fulani Wayahudi waliokuwa hawamjui Yesu ni nani, Yesu alipomwambia yule mwanamke umesamehewa dhambi zako, wakataka kumpiga kwa mawe, wakasema anafanya kufuru huyu, ni nani mwenye amri ya kusamehe dhambi isipokuwa Mungu? Sasa wanapanajisi patakatifu, badala ya kumkubali Kristo kama kuhani na mwombezi na kuelekeza watu wote kwa Kristo ili awasamehe dhambi zao, wanawaelekeza watu kwa mapadri. Labda nikwambie ndugu mtazamaji, jambo hili ni hatari sana, kwa sababu unamtumainishia mtu anakwenda kwa padri au kiongozi wa dini na kuomba msamaha, na wewe unamtumainishia kuwa amesamehewa, kumbe mbele za Mungu hajapokea msamaha, na hivyo dhambi zake zinaendelea kukaa siku kwa siku, wakati wewe umemtumainishia kuwa amesamehewa. Mwisho wa siku anapokuja mbele ya hukumu, mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, hakuna msamaha aliyopokea, anakuwa ni mtu wa kuangamia. Linatisha sana hili jambo. Nasema wakapanajisi patakatifu, lakini patakatifu panahusisha amri za Mungu. Inakanyagwa amri ya ibada ya sanamu, inabadilishwa Sabato, inakanyagwa Sabato, watu wanawekewa baada ya Sabato, wanawekewa Jumapili. Hivyo ndivyo ambavyo walifanya. Kwa hiyo, lakini anasema mahali patakatifu wakamuondolea sadaka kuteketezwa daima, na mahali pake ikasimamishwa chukizo la uharibifu. Yaani sehemu ya mafundisho ya safi, mafundisho ya kweli na ibada ya kweli ambayo Kristo aliwaachia watu wake, wakaweka upagani. Hivi unajua hata hizi sanamu nyingi ambazo tunaziona leo, Wewe kama ni mdadisi na mfuatiliaji mzuri, unakutana sanamu nyingi tunazoziona leo hata sio za wale mitume. Zilikuwa ni sanamu ambazo zilikuwepo tangu zamani za watawala wa Kirumi. Na watawala wa Kirumi walipoingia kanisani wakazibadilisha zile sanamu, wakazipa majina ya watakatifu. Hizi sanamu unakuta labda kuna sanamu ya baba, mama na mtoto. Ilikuwa ni watawala wa miungu ya kipagani, sanamu za miungu ya kipagani ya zamani ya kina Nimrod, Semiramis na Tammuz. Yalikuwa yanaonekana hivyo na yalikuwa yakiabudiwa na wapagani, lakini baadaye akaja kubadilishwa majina. Yule baba akapewa jina la Yusufu, mwingine akapewa jina la Mariamu, mwingine akapewa jina la Yesu, ambao watu hao hakuna aliyeweza yaani watu hao ambao wamebadilishwa majina, zile sura sio sura za watu hao halisi ambao ni Yusufu na Mariamu na Yesu, bali zilikuwa ni sura za wapagani huko, na Mungu hakuwaruhusu kufanya sanamu za hivyo. Kwa hiyo upagani ulipoingia kanisani, ibada za sanamu zilipoingia kanisani, na dini ya Kikristo ilipoanza sasa, maana Yuda anasema kwamba watayaingiza hayo ili waweze kujitengenezea faida. Unakuta wakati huu kwamba zamani neema ya Mungu Biblia inasema ni bure, lakini wakati huu kwa sababu mapadri na maaskofu ndio wanaoombea watu, msamaha ukaanza kuuzwa. Mtu ili aombewe lazima afuate procedure fulani. Afadhali saizi hata mnaishi katika zamani za amani. Zamani hizo mtu analipa hela kwa ajili ya kupokea msamaha. Haya, labda rafiki ndugu yako ametenda dhambi fulani, sio anatoa sadaka kwa ajili ya kufadhili hiyo misa ya kumwombea huyo mtu. Ninaona kwamba watu wa zamani hizo walipata mateso makubwa katika zamani za kuwekwa kwa dola hii mwaka kuanzia miaka ya 300 hapo upagani uliingia, na baadaye Rumi au upapa ukashika madaraka yake mwaka 538 baada ya maadui yake wote kuwa wameangushwa. Sasa wakati upapa uliposhika madaraka ya dola na ya kidini, yafuatayo yalifanyika. Fungu la 32 anasema, nao wafanyao uovu juu ya hilo agano watawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Sasa anasema
Kuna kundi la watu, fungu la 62 inaitwa wafanyao uovu juu ya hilo agano, yaani viongozi wa dini ambao waliliacha agano la Mungu ili kuwapotosha waumini ili wajipatie faida kwa njia ya kuungana na dola ya Kirumi au kuungana na serikali. Kwa hiyo wanaunganisha dini na serikali. Watajaribu kuwapotosha waumini kwa maneno ya kujipendekeza, lakini wako waumini ambao
anasema wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Wao wamjuao Mungu ndio kina nani? Walikuwepo makundi ya watu kama Waldensians.
Waldensians ni watu ambao waliendelea kushikilia imani wakati Sabato ilipobadilishwa kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, wao waliendelea kushika Sabato takatifu. Wakati Biblia zilipoendelea kuzuiwa zisiwepo katika mikono ya watu, hao waliendelea kuwa na nakala za Biblia na kuwasambazia watu habari njema. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hao Waldensians, na hivyo wataanguka kwa upanga. Anasema wengi wangekuwa kwa upanga, wengi kwa moto na kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi,
zaidi ya miaka 1000. Biblia inasema kwamba ni wakati nyakati mbili nusu wakati zamani za utawala huu, kati ya mwaka wa 538 mpaka mwaka 1798, miaka yapata 1260.
Zaidi ya Wakristo waaminifu milioni 50 waliteswa.
Waliteswa na kuuawa, waliuawa kabisa. Na sababu za kuuawa kwao ilikuwa ni uaminifu wao kwa neno la Mungu, kwa kile ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo hapa walikuwa wanashindana mapokeo ambao kanisa limekaa na kuangalia kuwa ndio yawe msingi wa mafundisho na kile ambacho kimeandikwa. Walikuwa waaminifu, walifungwa, walichomwa moto, wakauawa.
Fuatilia historia, kuna watu wanatajwa hapo, akina Jerome, akina John Huss
na wengine Waldensia waliuawa. Anasema lakini basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Eh? Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni wakati ulioamriwa ambao haujaja.
Anasema katika zamani za maanguko haya ungetokea msaada kidogo. Huu ni msaada kutoka wapi? Katika zamani hizi za kuinuka na kupata nguvu kwa upapa, watu walikuwa katika giza la kiroho. Biblia zilikatazwa some katika watu. Biblia zilisomwa na maaskofu na mapadri peke yao, na walifasiri maandiko walivyopenda. Lakini atukuzwe Mungu wa mbinguni kwamba katika hawa viongozi wa kidini walitokea viongozi ambao walijali neno la Mungu, walithamini uaminifu. Walitokea watu kama kina John Wycliffe, walitokea watu kama kina Martin Luther na kuinua Biblia na Biblia pekee kati ya watu.
Watu hawa wanaonekana kama vinara, wakisaidia kidogo hawa waaminifu na kuinua tena Biblia na neno la Mungu kati ya watu. Yeah. Anasema walifanya hivyo hata wakati wa mwisho ulioamriwa, ambao kwa mujibu wa
Biblia wakati wa mwisho au siku za mwisho
zinaanza mwaka 1798, yani mwisho wa siku 1290, 1260,
au ule mwisho wa
wakati wa nyakati mbili na nusu, wakati wa mwisho ulioamriwa. Hata wakati wa mwisho ulioamriwa, mateso haya Biblia inasema yangekoma. Sasa fungu la 36 anasema naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiazimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Wala hataijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya yote.
Hii sio jambo geni ambalo hata Mtume Paulo alilitabiri baadaye juu ya mamlaka hii ya upapa ambao wakati fulani inaitwa
mamlaka ya mpinga Kristo.
Katika kitabu cha Thesalonike,
Waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, Thesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili mbili, Thesalonike wa pili mbili fungu la 3 na 4, ukisoma za fungu la pili anasema, kwa fungu la 3 anasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji ile siku ya Bwana isipokuwa kwanza ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yaani mpinga Kristo, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, huyo mpinga Kristo. Na yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kwamba yeye ndiye Mungu.
Yaani maandiko yanataja wazi kwamba
hii mamlaka, huku Paulo anasema kwamba
iliketi kujionyesha nafsi yake katika hekalu la Mungu, kujionyesha nafsi yake kuwa yeye ndio Mungu. Yaani watu wanakuja kumwabudu Mungu hekaluni wakileta toba zao na maungamo zao mbele za Mungu. Unakuta mtu amekaa kama askofu anakaa mbele za watu ili apokee maungamo na toba zao. Baada ya watu kupeleka kwa Mungu, anapeleka kwa mtu, na hivyo anawatangazia msamaha wa dhambi, lakini anajifanya yeye ndiye Mungu na kutaka kuabudiwa na watu. Hiyo ndio roho ya mpinga Kristo
ambayo inatajwa hapo, na kwamba anasema yeye hataijali miungu ya baba zake,
maanake mahali pa mafundisho ya kidini yeye ataweka mapokeo, yaani kile ambacho kwa wakati huo kanisa liliamua ndicho kingekuwa standard ya utakatifu. Wewe fuata Biblia unavyofuata, lakini kama kanisa halikubaliana na hilo fundisho, huo ni uasi. Mfano, ukitunza Sabato kwa kuwa Biblia imesema ikumbuke siku ya Sabato, lakini kanisa limeamuru Jumapili, wewe ni mwasi. Haya, Biblia inasema katika maandiko, ukisoma kwenye kitabu kwa mfano cha Ayubu 14, ukisoma kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 4 hadi la 6 hapo, ukisoma kitabu cha Mhubiri 3 fungu la 17 hadi la 19, maandiko yanasema wafu hawajui neno lolote. Mtu akifa anaenda kaburini, lakini kanisa linasema mtu akifa kama alikuwa mtakatifu anaenda mbinguni, kama alikuwa mwovu anaenda jehanamu. Wakati Biblia inasema Yesu atakuja na atakapokuja atafufua wote, waovu kwa wema, alafu wema wataurithi uzima wa milele, waovu wataangamia milele.
Lakini wao wanasema kwamba watakatifu wamekwenda mbinguni tayari na wanapingana na maandiko. Kwa hiyo ukiamini kile ambacho kanisa linakisema unaonekana wewe ni mtakatifu. Ukiamini Biblia inachokisema unaonekana ni mwasi.
Kwa hiyo huyu hata ijali miungu ya baba zake, bali upapa, maandiko anasema. Fungu la 38 anasema, lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome. Tafsiri nyingine inasema kwamba ataheshimu Mungu wa utajiri. Na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vitu vya thamani na vitu. Hii jambo inanishangaza. Anasema roho ya mpinga Kristo ingeheshimu utajiri ambao baba zake hawakujua. Nilikuwa najiuliza hivi hizi siku za karibuni, labda ndugu zangu na ninyi mnisaidie, hii dini ya sasa imetoka wapi? Katika Biblia yote, wahubiri, mitume na manabii, hakuna mhubiri aliyewahi kuwahubiria watu waje wapate utajiri. Hakuna kiongozi wa kanisa aliyewahi kutumia yani udhaifu wa kiroho wa watu ili kujinufaisha, kujitajirisha. Lakini leo utasikia sio makanisa yanatoza watu sana, yanataka yani watu unapoenda kanisani ni kana kwamba makanisa yamejiweka katika mazingira ya uwapelekee kila kitu ulicho nacho, wewe ubaki maskini na tupupu. Wachungaji wako hivyo, mapadri wako hivyo, makanisa yamejitajirisha, yamekusanya dhahabu na kila aina ya mali kutoka kwa watu kutokana na makosa na madhaifu yao. Anasema kabla ya hapo mitume hawakuwa hivyo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo kwamba mitume waliwaambia waumini wao, wakaleta vitu vyote shirika, wakala chakula chote kwa pamoja na vitu vyote walifanya kwa umoja. Yesu mwenyewe alitenda miujiza mingi, hatuoni sehemu yoyote aliyopokea sadaka kutokana na hiyo miujiza, yaani akapokea pesa. Mbona Yesu kama angekuwa anapokea mali kutokana na miujiza aliyotenda angekuwa tajiri, lakini alikuwa ni maskini tu, hata mahali pa kulala wakati mwingine Biblia inaripoti kuwa hakuwa napo.
Lakini watu wa leo,
Anasema mamlaka hii kipindi hicho ingeheshimu mambo ya utajiri na mali za fedha na dhahabu, ilikusanya utajiri mwingi katika zamani hizo, na hata leo
wachungaji wote na manabii na mitume ambao kuto huko utasikia huko eti watu wanaenda maeneo ya huko wapi, wanasema kwamba twende huko kuna mafuta ya upako. Mtu anaenda amepata kesa sehemu moja, mtu ameenda amefika, alikuwa na 100,000, akaambiwa kumuona nabii ni 100,000. Ameenda ili akamuone nabii, anafika na hiyo 100,000, anaulizwa, walikuwa wamekaa watu hapo mle ndani, anaulizwa kati ya hao unamjua nabii? Anasema simfahamu. Sasa kama ndio hivyo, toa 1 milioni ukaonyeshe nabii. Hana 1 milioni, akaambiwa kama una 1 milioni toka nje pale, kanunue, kuna maji pale, maji 100,000, hayo yatakuwa ni maji ya upako. Hizo ni injili gani?
Na yote ni upagani na uongo ambao giriba ambazo dunia ina manabii wa uongo na makristo wa uongo wanadanganya watu leo.
Karama ya wokovu ni bure na neema ya Mungu ni bure. Yesu aliwaambia wanafunzi wake alipowatuma kuponya, aliwaambia katika kitabu cha Mathayo kwamba mmepewa bure, toeni bure. Sasa hii kanisa au mamlaka hii ilijitajirisha kupitia udhaifu na maovu ya watu.
Na fungu la 39 anasema naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa.
Angalia, utasoma kwa wakati wako huko, utaona jinsi ambavyo wale mataifa yaliyokuwa kinyume na utawala wa kipapa jinsi alivyoyaangamiza na yale yaliyokuwa yanaungana naye jinsi alivyoyasupport mataifa kama Bohemia na sehemu nyingine jinsi alivyopigana nazo kwa maamuru mfalme wa Poland kuwashambulia wa Bohemia na vitu vingine vinaelezwa hapa kwa habari hiyo. Lakini fungu la 40
Anakuja sasa kwa namna tofauti.
Tunaona mpaka hapa huyo upapa umetawala dunia nzima.
Lakini fungu la 40 kuna mamlaka inatajwa na inaonekana hana mpinzani, hana tena apenda. Fungu la 40 anasema na wakati wa mwisho mfalme wa kusini
atashindana naye. Sasa kuna mmoja anainuka hapa ambaye anaitwa mfalme wa kusini, anainuka kushindana na ile mamlaka ya upapa.